Hii mbona usi unatoa? Tunatoa. Hizi unatoa. Hebu acha nikutoe, mimi ndakutoa basi.
Wow. Wacha kumficha, hata suffocate. Hmm? Hmm. Oh, unataka kupita? Pita. Ah, na ni kazuri haka. Unaona uko na taste. Uko na taste. Taste nayo unakuanga nayo na si ati nini.
Hata hakuna kitu tumefanya, hata amekaa 2 minutes ago tu.
Oh, ndo amekam 2 minutes ago.
Amefika alafu ukakuja.
Ah.
Eh.
Oh, naona hadi favorite towel yangu iko kwa kitanda.
Eh.
Oh, wow. Hii ndo yeye pia anapenda pink.
Iko tu.
Acha tu ni Oh, hutaki niishike?
Acha ndaenda kuchukulia. Si hivyo,
Ah, hata naona kitanda nilikuwa nimetengeneza but sawa sawa.
na ni ile nikitoa socks ika nini.
Mm. Oh, ikatoka.
Eh.
Ah, si wacha basi mimi ni change nikuandalie food.
So tu nielewe, nisikie nisikie.
Ah, mimi nakuelewa. I understand you. Wacha nivae dera ndio nikupikie ile favorite meal yako, pilau ama biriani, sawa? Ah, unaweza toka tu ni change ama unaweza kaa tu hapo ni change. Enjoy the view. By the way, utakula maembe?
Eh?
Utakula maembe?
Labda baadaye.
Ah, na apple pia iko hapa.
Baadaye.
Baadaye? Ah, sawa basi. Hata nilikuwa nimekutengenezea juice. Ah, karibu tukaa tu hapa nikupatie juice yako. Nilikuwa nishakuwekea. Kunywa juice.
Naona yako iko wapi?
Ah, mimi sitaki kunywa. Siku mimi nikunywa.
Oh, we ningekugawia.
Ah, mimi niko sawa. Ah, niko sawa.
Eh.
Mm.
Sasa nikunywe.
Kunywa tu. Na by the way, dawa ya panya imeisha. Na hizi panya zimeanza kuwa mingi vile naziona. Hata steel limeisha. Sina kupikia sina kuosha nayo sufuria. Kunywa juice. So kunywe. Ni nini mbaya? Hutaki kunywa juice? Oh, babe.
Kwa nini unafanya ulikuwa unafanya
Ni exercise tu ya mkono.
unahitaji nguvu ya mkono?
Nilikuwa nataka mkono wangu ikuwe flexible.
Eh. Sasa mimi wacha tu, sasa naona tu niende nilale basi.
Oh, unaenda kulala?
Eh.
Sawa, enda ulale salama babe.
Eh?
Lala salama.
Eh?
Mm.
Mbona hujalala?
Nilikuwa nakuchunga.
Eh?
Nilikuwa nakuchunga nikiomba.
Basi tuchungane basi.
Si nilikuwa nakuombea?
Tutakaa hivi, si ndio? Mbona unanichunga?
Oh, nilikuwa nakuchunga. 'Cause sahi wewe ni the new title holder. Hmm?
Mhm.
Land owner. Hata kuna ka present nilikuwa nimekununulia hapa. Unakumbuka nikikwambia fanaka ukinunua shamba title deed inakuja in 30 days?
Mm.
Ndio hii. Ile fulani ya Athi River, ile shamba fulani ya Athi River.
Huko kwenye wameanza kuuza Kinania.
Eh, huko.
Mhm.
Mm.
Oh, ndio imetoka.
Eh, hiyo ni yako.
Oh.
Mm.
Asante.
Mm. Na by the way, unasikia njaa?
Eh.
Kina babe, ujue sina time. One hour before mama rudi.
Wanawa.
Eh.
Wanawa hiyo ni time mingi, hata nafanya nayo nini?
Oh.
Mi 20 minutes utakuwa umerudi. Mama na
Ah, sawa. Eh, mama narudi.
okay, sawa.
Mm.
Karibu.
Asante.
Yeah. Oh, bro.
Niaje bro?
Uko poa eh?
Niko fiti kabisa.
Ulikuwa utoke or something.
Nilikuwa nitoke but kuna ka movie hapa nimeanza tu sahi sahi tu kameniteka manze.
Eh. Oh.
Unajua hii industry ya movie ya Tanzania pia kuna venye imeevolve.
Eh.
Inaweza kuteka kabisa hata ikue. Na malizia tu in 2 hours nitakuwa nimesha nini. Alafu nichomoke niende.
Eh.
Hata msendo huyo ananitext. Kiasi tu 2 hours peke yake
Hatuna? Kebu kaa hapo.
alafu nifike hata huyo msendo huyo ananitext hapa.
Sasa tutapita basi.
Sasa haina pressure. So unacheki hii?
So huyu ni mama. Huyu nimekuja naye ni mama.
Ah. Na ni coincidence juu hata hii movie na watch ni huyu ni mama wa kambo. Unaona ni step mother. Usikie kubali kuwa step mother. Juu mtoto mdogo, acha niwape background tu kidogo ya hii.
Eh?
Unanifinya sana. Kuna noma?
Ah, tuko sawa.
Oh.
Okay, kiasi. Kiasi sasa ongea. Yo. Si naona niko na mama hapa unafaa kutoka.
Ati?
Si unaona niko na mama unafaa kutoka.
Mama.
Unafaa kutoka huyu dem tutulie tulie sisi alafu urudi.
Sawa basi. Haina pressure hata. Si unipatie tu kitu kama
Ah, unafaa kutoka saa hii.
oh, sahi sahi. Sawa, dakika moja tu ndio asione kama tumeongea.
Sasa.
Ah, sawa.
So, huyu ni bro. Huyu ni bro ndio alikuwa na watch, alikuwa anakimbia mahali. Anakimbia mahali.
Nilikuwa nakimbia mahali eh.
Sasa
Ni venye huyu msee amepiga akasema sasa ni kitu 5 eh? Ah, amesema hata nifike 6. Amesema nifike 6 minutes past 8 kesho. So hata unaona hiyo sio emergency sasa.
Bro, toka. Toka.
Ah, cha kidogo hivi ni ku Ai, chichi. Na hii kitu ilianza kaa jokes tu juzi. Ai. Ai, chacha. Au. Bro, unaweza niletea nini? Glasi ya maji kiasi tu bro. Usione kana kutumia vibaya manze, niko mbaya. Ai, chichi. Wa? Kiasi tu manze.
Bro.
Bro, bro.
Hizi ni gani sasa na unafaa kutoka?
Najua but bro nimezidiwa hata. In fact in the next 2 seconds hata naweza shindwa ku
Ah. Tulikuwa tumeongea sasa hizi ni gani? Si utoke. Toka. Ah, hizi ni nini sasa? Si utoke. Sasa basi wewe kama utapumzika hapa nje. Nitakupumzisha hapa nje. Nitakuwekea pilo. Tutokai sana.
Bro, ngoja, ngoja, nichukulie shati pale basi. Nichukulie shati tu peke yake basi. Nisaidie shati. Unajua kuingia.
Unaweza nisaidia kiasi babe? Saidia kiasi hapa. Fungua mlango. Utapumzika hapo.
Sawa.
Haya.
Pneumonia. Ai. Pneumonia.
Wengine wanasumbuanga.
Nini?
So, bro, ni wewe tu bro. Maze, call za wife yako maze zinataka kulipua simu yangu maze. Anasema you are third born, amemeza shoka maze.
Ah, but kama umekuwa poa, hiyo iko sawa.
Jamani. Mi niko poa.
Iko sawa kabisa.
Na huku ni kupoa.
Tunajaribu mambo ya Mungu.
Huku ndo kunafanya ukose kunichukulia simu.
Sasa hizo ni gani? Ni lini sijaishika simu?
Aushikangi.
Tumeongea baadaye.
Wewe wacha.
Bora we focus na ni baadaye nitajibu.
Na nani alikusaidia kumatch hizi colors na hujui kumatch?
In fact most of nini hapa ni mimi nimefanya. Purity alisaidia tu curtains.
Ni wewe kweli? Anyway, nisaidie kitu ya kuchange.
Unataka kuchange? Utavaa t-shirt ama dera?
Mpedera.
Sasa nikupee dera juu naye Purity kurudi huku ni 2 weeks.
Uko sure?
Ah, anawezaje kosa kuwa sure mimi?
Sawa.
Uko na Shida ya color.
Ah ah.
Niko na ile chui na ingine iko kinda white.
Hiyo ya chui.
Kwa unataka chui?
Eh.
Saa iko hapa kwa bed. Kuja uchange.
Sawa.
Eh. Iko hapo, enda utaipata hapo kwa bed tu. Ama utahitaji my help?
Babe, mambo?
Niko sawa. Oh, usha ndio kurudi.
Eh, nimerudi. Tumeambiwa tuta travel kesho. Yeah, so yeah.
Oh, kesho. So uko hapa usiku yote.
Imagine, so do we cook ama take out?
Kama tunaweza toka hata saa hii ama
Oh. Acha nipike tu juu nimekaa na vitu za kupika.
Okay.
Wacha tu nipike. Are you okay?
Niko sawa.
Unakaa umeshtuka.
Unataka upike sasa?
Kwani uamini nimerudi?
How do I look? Hii si ile chui uliniambia.
Kwisha mimi. Potelea pote.
Really? Yaani babe unaweza ni cheat?
Ah, nani amecheat?
Tell me it is not what I'm thinking.
It is not.
Don't tell me. Unaniambia nini? Kwani sijionei?
Sasa mimi
Yaani Tom, after everything I've done for you.
Umeniita hata Tom.
Rent ni mimi nalipa. Shopping, chakula ni mimi nalipia. Gari ni yangu unaendesha. Na unaleta wasichana kwa nyumba yangu.
Si hata mimi unanipea time na kuexplainia.
Uniambie nini?
Huyu ni mtu wa Dan.
Nini? Dan ni nani?
Dan ule apostle.
Anafanya nini kwa nini hayuko kwa Dan?
So Dan si ana travel. So alikuwa hata angeenda ushago lakini hajui country bus, huyu ni mtu wa mashinani kabisa.
Na alifika aje hapa?
Dan akaniambia I'm just being a good brother.
Pigia Dan simu aniambie hizo vitu unaniambia.
No, I'm just helping.
Mpigie, mpigie.
Tutakumpigia, tutampigia if we go to that extent, if we have to go to that extent.
Hauna credit ama nikununulia airtime pia umpigie.
So si Dan vile amemwacha akamwambia mimi ninaenda safari, atamchukua jioni.
Pigia Dan simu sahi. Wacha hizo vitu Dan nisikie mwenyewe akisema.
Tumpigie. But kuna haja ya kuenda hiyo extend. Juu pia mi atanionaje mi as a brother.
Nimesema hebu mpigie simu. Mpigie simu sahi.
Sasa hiyo ni sasa tu nini?
Hebu rudi hapa, mweke loudspeaker, mweke loudspeaker.
Eh? Sinaweza nini milioni.
Mweke loudspeaker.
Eh, Tom ni aje?
Niko sawa, uko sawa?
Mimi niko poa, uko poa?
Mimi niko sawa. Sasa we uliacha ya wife hapa ukaenda, sasa inaniletea mambo.
Hmm?
Unaona vile uliacha your wife hapa eh?
Hmm.
My wife ako hapa anasema sijui ati ni kaa ni mtu wangu or something.
Ai, hebu acha nikuje.
Kuja hapa juu anaona ni kama mi like ninaweza fanya kitu.
Haina noma. Hebu acha nikam hivyo. Nakuja hivyo.
Haya.
Sawa.
Yaani hata kama ni mtu mimi ninaweza fanya nini na mtu wa apostle? Mimi naweza fanya nini? Mi vile unaona, mi vile unanionanga hivyo, yani mi naweza really naweza kuwafala aje nilete dem kwa nyumba yetu?
Lakini sasa babe, acha sasa mimi ningejuaje?
Si hata si unaona hata nimempeleka kwa room ya guest, siwezi mpeleka matrimonial.
Hadi mbona so unaona mimi naenda 2 weeks alafu nikirudi napata mtu. Sasa ningejuaje?
Si nilikuwa si umenipata nikishika simu hivi nikupigie nikwambie there is a lady here ameletwa. Huyu ni wa kuletwa.
Alafu ako comfortable tu hadi ako na nguo yangu.
Ni hiyo as a brother, as a brother, juu hata wewe ingekuwa ni wewe, mi namsaidia. Nguo amekuja sijui zimemfinya amesweat, nikasema ah sawa, siaende ajisort.
Pole basi babe, pole. Sawa. Wacha basi Dana akuje.
Kwa hiyo that one, that one ndio hiyo.
Pole.
Ndamfungulia hiyo. Thank God.
Anaitwa Tom.
Hey, niko poa.
Ni aje? Umenitupa bwana siku mingi.
Hey, uko fiti?
Ah, mimi niko poa job kiasi.
Cheza, cheza. Ah, it's been long, eh?
Haina noma. Eh, shughuli hapa na pale.
Yeah, my wife here.
Hai,
Sasa
Yeah.
poa sana.
tumekaa sana kabla tuonane tena.
Hey,
Yeah.
You good?
So tuta oh, so,
wacha niweke kitu ya kunywa.
Hii ni gani ya Tom? Hii ni gani?
So this is your wife.
Ah, how are you?
Hi.
I'm done.
The
Pleasure.
Kwani hamjuani?
No, I'm done with whatever it is I was doing. Ndio kufika hii mtaa yenyu sasa.
Oh, you're done with work?
I'm done with work.
Sana.
Ah, thank you very much.
So, najua pia Dana ako na haraka kwa sababu ana kesho. So hiyo trip, the trip you are going.
Na hiyo I think tutaifanya kesho.
Eh?
Wacha tu postpone kesho, nitoke tukisha kunywa break hivi kitu kaa 10.
Utoke huku 10.
Nitoke huku 10.
Na nguo unajua ana nguo ya kuchange.
Hii shati ni mpya, nimeivaa mara moja.
Yeah.
Iko poa.
Yeah, bro.
So naweza onyesha where you sleep.
Yeah, sure. Unaweza nionyesha mahali tutapumzika?
Sawa.
Ni wapi hapo unaenda? Unakaa tu.
Si nilisema hivi.
Umesema wapi?
Sasa unataka nifanye?
Oh, ndio nimekuita. Nimekuita unataka uone hiyo mahali mnataka mlale. Mnataka mlale.
Hapo.
Ya hapa ndio nitalala.
Ah, this is good. This is good.
So feel at home.
Thank you.
I'm worried that the bed unajua pia ni hii ni 3 by 6. So juu mwezi toshea mmoja hata anaweza spend the nini is spacious, the three seater there.
No.
Babe, watu wawili hawezi toshea.
Mi naona unajua three, nini ni hawawezi eh hawezi eh wacha pia yeye aone the three seater.
No, this is good. Si ndio, babe? This is good. Me, I think this is okay. This is okay.
Unaweza ona ni nini hiyo unafanya? Wewe unakubali mlale hapo? So wewe unataka mlale pamoja, unataka ulale na yeye. Yeye anakuita babe, anakuita babe, anakuita babe na una smile.
Unaniweka kwa position yenye ninakaa vibaya. Na wewe je?
Mimi niko na nini?
Awe.
Wewe unakuwa na mtu anakuita babe, alafu anakwambia tunaweza
Unaniweka na
Kwani
ana sema I think yeye anaweza spend hapa kwa kiti, ana feel kutoshea, hawezi toshea pale.
kwa nini? Kwa bed.
I think hata mi wacha tu nikae kwa hiyo nini, kwa kiti.
Ana eh?
Kama hataki bed wacha hata tunaweza kaa hapa. Me, I think we are good.
Unajua wanani confuse kwa sababu yeye ana prefer the bed, yeye anasema kiti pia iko sawa na anataka kila mtu akue comfortable.
Lakini sasa kiti aje babe na ni wageni?
No, mi si mimi, si mimi. Mi I think basi uamuzi ni wenu.
Iko sawa, me I think wacha tujue vile tutafanya. Ndio sasa kaa tutatoshea bed, tukam tukaa hapa kwa kiti. Mi sioni shida hapo.
Yeah.
Yeah, me I think we can do bed.
Okay, ni sawa basi. Si basi babe tuende tulale.
No, they can do bed. Eh?
Si tungeenda hivi ndio tupumzike.
Yeah, so
Oh.
Thanks for the accommodation, man.
Bro,
babe, uko sawa?
niko sawa.
Na si tulale? Ingi tulale.
Acha sasa niombe, naomba.
Oh, basi tuombe pamoja, ombesha.
Aya, hiyo undersort. Acha ndakuombea.
Sawa.
Hawa wanacheka nini?
Na si watu wako stori zao babe.
Wewe si wanakatisha maombi. Wanakatishia maombi. Hii ndio kitu nilikuwa nakataa ukisikia nikisema watu juu maneiba wanatusikiaje wakicheka cheka wanataka kulala.
Sasa babe watu na kwani babe upendi wageni? Hao wageni wamekusumbua.
Ah, hiyo cheke cheke hapa, usicheke cheke hapa.
Ukae umefurahi na historia yao.
Usicheke.
Eh, na si basi tupige si stori zetu tucheke pia.
Umefunga mlango? Umefunga mlango ama uko sure?
Nilifunga mlango.
Ah, sikuona ukifunga.
Uko hebu confirm basi.
Ngoja ni confirm. Unacheka nini? Bro, unafunga mlango.
Kiasi, kiasi Tom.
Unafunga mlango ya nini?
Kiasi.
Kiasi kiasi kiasi. Bro, unafunga mlango kwa ya nini sasa?
Sasa nijibu nini?
Si hapa mnafaa kulala ikiwa open.
Ai.
What are you hiding? Mna hide nini? Bro, nakuleta hapa uniokoe, unaanza kufanya nini hiyo?
Mama, unajua naishi mama. Na kuprotectia ndoa alafu unaongea ongea hapa vile unataka.
Mama wa nani? Hakuna bro, hamwezi kuwa mnacheka hiyo alafu unafunga mlango ya nini? Mlango inafaa kulala iko open. You have nothing to hide.
Mama, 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 mama akuje.
What are you hiding?
Mama, ni wewe nasaidia, ni wewe nasaidia.
Hakuna kitu itafanya. You go, in fact, toka uende. Toka uende. Huwezi nichukulia demu yangu.
Ala.
Utaniwekea wifi. Haya. Sasa unaogopa nini? Lakini hata hakuna kitu tunafanya ama kuna kitu tunafanya? Ha?
Usiogope. Yaweza kuwa hivi. Yes, babe, I'm coming. Nenda. Tunaenda wapi? Twende.
Babe, fungua mlango.
Niko washroom a second.
Nini?
Unaweza ruka.
Narukaje sasa? Umeniita kwako uniue? Na hata hakuna kitu tumefanya, hata najificha kwa nini?
Tafute mahali unaweza jificha.
Na nilishuku
Sorry, I'm sorry.
Baby.
Just a minute.
Na hakuna kitu.
Hapana, pata kuona, takuona hapo. Oh, Jesus. Kuja, enda huku mwisho, enda huku. Na usiongee, unyamaze, unyamaze.
Babe.
Yes, babe.
Yes, there are documents.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh,
Are you okay?
yeah, I'm okay. Babe, you didn't even have breakfast.
No,
Let's go and have something to eat.
it's okay. I'll have them. This is urgent. This is urgent. Wacha, wacha, wacha.
Kwa nini documents gani unataka, babe?
Si title deed ya ile shamba nilinunua na Fanaka.
Kwani unachukua loan?
Hapana, sichukui loan, nataka kwenda kujenga.
Na kwa nini urgent?
Sasa ni urgent.
Kwani lazima tujenge?
Ah, Aki, thank you so much for the rent.
Haina shida, haina shida. Ndio tunaanza tu.
Aki, God bless you. Hata sijui nitakufanyia nini Aki. You're so true.
Hujui utanifanyia nini? Najua unajua. Hata naona ni kama nimefika.
Oh, umefika? Okay, panda B10 nitakufungulia. Sawa. Oh.
Hey.
Hey, karibu.
Asante.
Umefika haraka?
Nimekimbia.
Oh, thank you.
Na huku umebadilisha.
Oh, kuna kapoa?
Uko umekuaje?
Nimekuwa poa, utakunywa nini?
Anta sina haraka. Sina haraka si ama ulikuwa unaenda mahali?
Oh. Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Kazi inaendeleaje?
Kazi imekwama kwama, tumekuwa na shida.
Eh,
Ni kung'ang'ana tu.
najua vile uliniambia kazi inakusumbua, nikaona nikuletea haka kata kusaidia. So kazi zako za online
Aki, thank you so much. Kai, Aki we ni mtrue.
usijali.
Aki, asanti.
Eh.
Aki, asanti.
Tutaenda mbali, ndio tunaanza tu. Naweza funga macho?
Oh. What?
Funga macho.
Okay.
Unakumbuka kitu nilikwambia 30 days ago? Nilikwambia nanunua na kununulia shamba.
Yeah, I remember.
So ndio hiyo. Fungua.
What? Guy!
Nilikwambia.
Title deed. Aki, you're such a nice friend. Aki, thank you so much. Hii nayo lazima babe aone. Babe! Babe, kuja tumthank. Hebu kuja Aki. Guy, Aki, God akubless. Aki, thank you so much. I know hata babe atafurahia kunishinda.
Ala.
Babe, imagine ametubuyia shamba. Aki, thank you so much for supporting my family. Aki, thank you so much.
Failure? You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.
Si utafanya kawaida. Hatuwe siku hizi nini unachafua mifupa zako. Hebu kuja na hii. Napenda mifupa zako. Yule jamaa anachafua. So utafanyaje? Hizo mifupa yako nazo utajifunga kando peke yake.
Okay.
Alafu hii nyama utaifunga kando. Kuna vile nataka kulisha umbwa, ni za umbwa eh? Sawa sawa. Alafu kachumvi juu. Unarusha kachumvi kwa juu eh? Sawa.
Umbwa.
Hmm?
Bro, hatuwezi enda tu mahali tukule tu yani, tukule tu yani na tutoke. Ni umbwa gani hii kila time umbwa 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 umbwa?
Kidogo utaweka roughage tunini tumboga utuweke kando, tumboga kando na kapilipili pia. Sawa? Ah, usisahau toothpick. Ule jamaa last time alipeana mifupa zangu na ni mtu mimi nilikuwa naheshimu. Wakuokota, waambie wakufungie za umbwa. Waambie ni wewe, mimi wamenizoea. Alafu hizi nyama wafunge peke yake, wasimix na mifupa watu wamekula. Umbwa itatapika. Sawa.
Sawa. Excuse. Tulikuwa sorry. Nilikuwa nataka unifungie hizi mifupa na nyama zimebaki na usizimix, ni za umbwa.
Lakini hiyo story ya umbwa na mifupa kufungwa, management ilikataa, lazima ukuwe na umbwa hapa ndio tukufungie.
Ah. Oh.
Kwani ni zako?
Ah, ongea na msichana, si uko na msichana?
Management imekataa hiyo mambo ya kufungiwa kama kuna umbwa hapa ni ngumu.
Unajuaje hiyo umbwa haiko hapa?
Iko.
Unaweza itoa?
Iko.
But usiende to that extent.
Mifupa ni yako, ni yako.
Ukitaka umbwa itoke itatoka. But usiende to that extent.
Bro.
Unajua umbwa za wasichana ni yake. Zikilala njaa zinaweza kuwa na shida. So kama unaweza ifungia pombe hapa, hiyo pombe imebaki.
Bro, pombe ya umbwa tena. Pombe na umbwa.
Kwani huyu hajawahi nini umbwa? Huyu hajawahi lisha umbwa.
Ni kama bro, umejua kama ni
Umbwa isipokula inafaa inakunywa pombe inasahau.
pombe umbwa bro.
Kataa na pombe yako. Mwambie pombe hiyo lazima uende nayo.
Lazima niende na hiyo pombe.
So wacha si tukimbie. Tulikuwa na mahali tulikuwa nakimbia ka meeting.
Hapana, hapana, mwezi acha chakula bana. Chakula nilikuwa nishaitisha na iko ready.
Chakula tena. Tumeshiba hata hakuna mahali pa kuiweka.
Iko ready. Chakula juu iko ready, mungeuma kitu.
Tutakula siku nyingine.
Mungeuma kidogo.
Tutakula siku nyingine.
Eh,
Tutakula siku nyingine.
Bro, unasema tumekula na hatujakula kutoka asubuhi. Tumbo inaga aibu bana.
Najua hata juu ya heshima. So wacha si tukimbie.
Tumbo inaga aibu.
Tuta nini? Si ni sawa?
chakula hii
Asante lakini.
Ah, lakini naona hata tulikuwa na tufike huko 5.
ndio hii chakula bana.
Eh?
Tuko 4. We still have time. Tuko na 1 hour hivi.
Eh?
Wacha tumeume.
Si tulikuwa tumeshiba.
Umesema huyu hakuwa kule?
Eh?
So I think unaweza msaidia na maji.
Oh, hata tunaenda. Sasa karibu maji.
Eh? Ni beef eh? Eh?
Tamu ina slap mbaya.
Ni beef. Beef wet fry.
Fried fry.
Unaweza leta tu. Taonja. Boss. Unatoka saa hii?
Kuna shida boss? Shida ni gani?
Hakuna shida, alikuwa naomba lift.
Unataka kwenda wapi?
Na nimesikia ukisema unaenda na macha, so unaweza ni drop.
Yeah, naweza enda Machabat baadaye. Sasa nataka kupita Ngong Road nione mtu fulani hapo.
Oh, baadaye. Ngong Road. Ni hivyo. Mamangu hata anaishi huko, tunaweza enda nimsalimie.
Schedule yangu kwa ikichange. Nataka tuelewane. Sasa nataka kupita Kasarani.
Okasa.
Eh,
Wa? Unajua ex wangu hata ulikuwa huko tulikuwa tu meet tuongee tuone kama tuta resolve issues. Pia unaweza niweka huko.
Nataka unielewe. Shughuli yangu change. Juu sahii lazima nipite Kamakis nikule lunch, nikule nyama hapo. Niko njaa bado, unaona?
Nyama.
Eh, that's why sitaki kuingia kwa schedule yangu.
Tunaweza enda tumeka kitu tukifikiria vile tutaenda.
Unaenda wapi? Niambie unaenda wapi?
Ni popote utakapo nitakwenda.
Ah, sahii nafikiria hata siendi. Niko na some 2 hours za kurelax. Juu kuna mabeshte yangu bado naweza meet baadaye.
Una relax kwa gari?
Nataka kurelax tu hapo kwa gari. Nipe 2 hours, sawa?
Si hapo hata ndio umefika. Kwa nimenunua hata bundles za 1 hour. Naweza ingia hapo niende live kidogo. Unajua mimi update mafans wangu mahali niko nini.
So hata naweza kuweka hapo wa kufollow upate likes.
Oh, unajua story ya data privacy?
Eh?
Unajua story ya data privacy? Kuna kitu moja unafaa kujua boss, ukienda live na mimi na nikuwe natafutwa, sindapatikana tu mahali niko.
Sasa hiyo pole, mimi nilikuwa tu naomba lift na we unatafutwa kwa nini?
Kuna madhara unaomba lift.
Ah, pole.
Wacha hata mimi, we sasa huko unatafutwa. Ukishaenda tu live mahali huko unajulikana mahali huko. Unakuja tu mahali huko.
Sasa unajua uzuri mimi nikiona natafutwa mimi unaweza zima simu.
Boss, nafikiria kuna vitu mingi sana hujui. Security agents hiyo akikuhitaji, they don't track your line, they track your phone. Polisi na security officials wakihitaji details zako, wanahitaji kwenda hiyo Facebook, wanahitaji kwenda TikTok ama that IG na hizo social platforms zote, wapewe details zako. Hata kama unatumia fake account watapewa bado, alafu utapatikana.
Sasa nimeelewa naweza pata lift.
Hapana boss, nimeona tu respect data privacy. Unajua huku Nairobi privacy yetu ndio kitu ya maana, sawa?
Ah, sawa sawa, haina shida. Si nipige tu kapicha hapa ni post basi kwa nini?
Sikia bado, unaona saa shida yako bado. Tunaongelea story ya privacy, alafu wewe bado unataka kuexpose number plate yangu. Pia.
So wewe unatumia data privacy kuninyima lift eh? Unajua hizi vitu zimetengenezwa na mikono ya mwanadamu eh?
Mimi najaribu kuchanua boss.
So pia anytime you never know, no problem. Si wewe ni wewe unatengeneza hiyo. Sawa, all the best. Kuna maandiko yanasema ukiona mtu mtamani already umezini naye. Kama basi ni hivyo, mimi Nairobi yote nimemada. Yaani hiyo siku ya judgment msichana atakuwa pale anawekewa watu ambao labda wamepatana, anaangalia anaona watu 1000 na yeye anajua watatu, anashangaa hapa hapana, anaambiwa hao walipenda Instagram, walipendeza. Nyi wacheni bwana. Eh? In fact wanaume wote ambao washaienda CBD wote na niko sure pale mahali pazuri hatupaendi, wakifuata tu hiyo sheria vizuri, kwa sababu unajua CBD is the only place unaona type yako inapitana na type yako, unashangaa kwani yangu ni gani basi? Lakini tafadhali mimi naona dhambi zingine ni kubwa kuliko zingine, kwa sababu niambie ati mimi nimekutamani, nimeona we ni mzuri, ati sasa na ukanikataa, natoshana na ule mwenye ready ashafanya tendo. Ai, ni sasa hiyo basi. Maandiko tu ikifuatwa vizuri, ai basi pale kwetu pazuri, basi sisi hatupaendi sisi tu.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze, ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kaa imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi, si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena, unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych sekenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa.
Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.